Ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa saba, mimi naitwa Richard Steven na leo ndiyo siku ya mwisho ya maonesho ya 49 ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanayofanyika hapa Kurasini jijini Dar es Salaam. Tumekuwa tukikuletea mfululizo wa matukio kuanzia siku ya kwanza na mpaka siku ya leo, na katika jengo hili la banda la Wizara ya Fedha tumekuwa tukikuletea mfululizo wa matukio kuanzia taasisi moja mpaka nyingine, idara na vitengo. Na sasa tunakwenda kuzungumza naye akiwa ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini katika wizara hii ya fedha. Yeye atatuambia kuanzia mwanzo maonesho ameyaonaje, namna ambavyo ameshiriki, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana pia na tuzo ambayo Wizara ya Fedha imeishinda katika ushiriki wa maonesho haya 49 ya biashara. Nikukaribishe sana mtazamaji wetu popote pale ulipo. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Ben Mwaipaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha, kama ulivyosema vizuri.
Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufikia hitimisho hili la maonesho haya 49 ya biashara ya kimataifa hapa Kilwa, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam.
Naam.
Ni maonesho ambayo yamekuwa ni ya mfano, yamekuwa ya viwango vya juu. Ukiangalia mandhari ya maonesho yenyewe, maandalizi yaliyofanyika na waandaaji ambao ni TanTrade kushirikiana na kupitia Wizara hii ya Viwanda na Biashara, ni maonesho ambayo kwa kweli yameonyesha kwamba kila mwaka yanaendelea kukua, na sisi kama Wizara ya Fedha hatujawahi kuacha kushiriki maonesho haya, na mwaka huu tumeshiriki tukiwa na taasisi zetu kama wizara, lakini taasisi zetu 17 ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Sisi tuna taasisi za fedha kwa maana ya banks, tuna mambo ya elimu haya, tuna masuala ya takwimu, tuna masuala ya uwekezaji, tuna masuala mbalimbali hapa ambayo tumewaonesha watu waliotembelea katika banda hili la Wizara ya Fedha kwamba ni nini hasa Wizara ya Fedha inafanya katika kukuza uchumi, katika kusimamia sera za kiuchumi na sera za fedha kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo wananchi wanafahamu na sisi sote tunafahamu kwamba Wizara ya Fedha ndio moyo au injini ya nchi. Ndio sisi tunasimamia sera za uchumi, sera za fedha, maana yake fedha ambayo inapatikana mitaani, fedha ambayo inatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo inatoka kwetu kama Wizara ya Fedha.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote ambao wametutembelea katika banda hili na tumewaelimisha maana ya bajeti, maana ya sera hizo, maana ya usuluhishi ya masuala ya migogoro ya kikodi.
Migogoro ya kikodi.
Tuko hapa, vyuo vyetu hivi vinavyodahili na vinavyotoa taaluma ile kwa njia ya umahiri kabisa. Kwa hiyo ni masuala mtambuka ambayo tumewaonyesha hapa. Tunamshukuru Mungu katika hilo.
Kile ambacho mlipanga kukifikisha kwa wananchi katika maonyesho haya ya 49, mmefanikiwa kiasi gani?
Naweza nikasema kwa asilimia 100, kwa sababu tulipanga kuwaelimisha watu namna gani mwaka huu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao hicho kilichopita wamepitisha bajeti ya serikali karibu trilioni 56.49, kama trilioni 56.5 hivi, ambazo tutaenda kuzikusanya kupitia TRA na taasisi zingine za serikali.
Naam. Ndio. Taasisi nyingine.
Hizo hela tutazipataje? Zitaelekezwa katika miradi ya namna gani? Lakini pia tumewaelimisha hapa kwamba kuna fursa mbalimbali za uwekezaji. Watu wanataka hela, yaani piga ua, watu wanataka pesa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mifuko yetu ya uwekezaji hapa kama UTT AMIS, na wao wamewaelimisha wananchi kwamba ukiwekeza kidogo kidogo unaweza kupata faida, badala wewe mstaafu pengine kutegemea kwamba ukistaafu utaanzisha biashara ya daladala au biashara ya vifaa vya ujenzi ambavyo hujawahi kufanya ukiwa katika utumishi wa umma. Kwa hiyo unaambiwa ile pesa unaipata kidogo kidogo, wekeza kwenye mifuko hii ili iweze kusaidia baadaye. Wewe unanyoosha tu miguu, unacheza bao huku unajua kila mwezi unapata hela zile zile ambazo ulikuwa unapata kwenye mshahara ambazo umeziwekeza.
Ambazo umeziwekeza.
Na nawashukuru sana waoneshaji. Wao walikuwa ni watu mahiri kabisa, wameonesha weledi katika kutoa elimu, na wananchi wengi ambao nimewauliza mimi mwenyewe pesa nani mimi mwenyewe kuhusu kitu ambacho wamejifunza hapa, wamesema mwaka huu tulikuwa tumejipanga kutoa elimu.
Naam, tumeona pia mmeshinda tuzo. Tuzo hile ni ya nini hasa zaidi?
Tuzo ile ni namna gani hasa TanTrade na waoneshaji wameona mchango wetu kama wizara katika kutoa elimu, katika mpangilio wa banda letu. Banda letu kwa kweli limependeza sana, na tumechagua au tumeteua kutoka taasisi na pale wizarani watu makini kabisa ambao wanaweza kutoa elimu.
Naam, hakika.
Kwa hiyo pengine majaji waliopita hapa wameona sisi tunastahili kupewa tuzo Ya mshindi nambari 3 katika maonyesho mazima haya kwa wizara ambazo zimeshiriki katika maonyesho ya mwaka huu 2025. Kuna wizara nyingi zimeshiriki hapa lakini sisi tumebahatika kuwa watu watatu. Kuna Wizara ya Sheria na Katiba, kuna Ofisi ya Waziri Mkuu, alafu tukafuata sisi.
Naam.
Unaona hawa magwiji hawa namna walivyoshiriki na kupata tuzo.
Magwiji namna.
Kwa hiyo tuzo hii ninaipeleka kwa kiongozi wetu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na waziri wa Fedha Dr.
Naam.
Mwigulu Lameck Nchemba mheshimiwa.
Sheba.
Na hawa wamefanya kazi kubwa sana ya kutulea sisi pamoja na viongozi wa taasisi. Wametufanya tushiriki vizuri, michango yao vizuri. Unaona jinsi walivyojitolea rasilimali kuhakikisha kwamba taasisi zao zinakuwa zinang'ara hapa. Kwa hiyo ndio hicho hicho. Kwa hiyo tunawashukuru, nawashukuru na waonyeshaji wote kwamba hii tuzo tumeipata, na kwa mlezi wetu naibu katibu mkuu Mama Jennifer Omolo ambaye ametusimamia kwa kweli kwa karibu, na yeye tunampa maua yake kwa ajili ya hii tuzo ambayo tumeipata.
Naam. Neno lako la mwisho kwa wale wananchi ambao hawakubahatika kuja katika maonyesho haya ya 49, pale inapotokea fursa za namna hii na banda la Wizara ya Fedha na taasisi zake wapo, unawaambia nini?
Kwanza niwaambie kwamba huu sio mwisho wa kutoa elimu. Tunafahamu kwamba tumekuwa tukiendelea kutoa elimu hususan ya masuala ya fedha, na hapa ni Sabasaba, lakini tutaendelea. Tumefanikisha kufikia mikoa 17 kuwapa elimu ya fedha, kujiepusha na uwekezaji usiofaa, kujiepusha na mikopo umiza, kujiepusha na hiyo mikopo tunaita kausha damu.
Naam.
Lakini tumewafundisha namna wastaafu wanaweza kuweka rasilimali zao katika kujiandaa na kustaafu, na wale waliostaafu basi waweke fedha zao kwenye uwekezaji ambao ni mahili. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba wamekosa fursa ya kuja hapa Sabasaba, lakini bado wizara na hususan kupitia kitengo changu cha mawasiliano tutaendelea kuwafikia huko waliko, kuwapa elimu ya masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusu usimamizi wa fedha, namna wanavyoweza kujiwekea maokoto pesa, wanaweza kuogelea na nani, lakini pia kwa kutumia njia rasilimali ambazo ziko sahihi kabisa.
Naam. Pesa.
Kwa mfano benki ambazo zina uhakika wa kutoa mikopo bila kuumiza wananchi, milango yao tunazungumza nao pia iko wazi. Sasa hivi tunaona riba mbalimbali zinapunguzwa. Hii yote ni mikakati ya Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo niwaambie tu kwa kifupi, kama ulivyouliza swali lako, kwamba waliokosa nafasi hapa basi tunaendelea kwenye maeneo yao kuendelea kuwafundisha kwamba Wizara ya Fedha iko kwa ajili yao na ni ya kwao, na waendelee kutupa maoni namna gani tunavyoweza kuwafikia kiurahisi, lakini pia waendelee kusimamia miradi ambayo sisi tunatoa fedha kupitia taasisi mbalimbali, kupitia wizara, ili hiyo miradi iweze kuwa na tija kwao. Lakini kimsingi ni kuwaeleza kwamba wanatakiwa walipe kodi, walipe kodi stahiki au kodi stahili. Lakini pia kwa wafanyabiashara tunawasihi sana wao watoe risiti wanapofanya mauzo yao. Huu ndio uzalendo ambao tunataka tuonyeshe kwamba serikali inatekeleza miradi mikubwa sana ya maendeleo, ndugu mwandishi, ambayo lengo kubwa ni kuwafikia wao. Lengo la serikali ni kuhakikisha wanapata huduma bora za afya, wanapata huduma bora za usafiri. SGR tumeiona hapa, hakuna mtu anauliza sasa hivi hela zinakwenda wapi.
Naam.
Mtu anatoka Dar es Salaam Dodoma, masaa mawili matatu ameshafika, masaa matatu na nusu yuko Dodoma anafanya shughuli zake.
Naam, hakika. Kwa muda mfupi ameshafika.
Lakini umeme kule Julius Nyerere kule kuna mradi mkubwa umeme. Sasa hivi mambo ya umeme katika sio rahisi tena, lakini tunaona kila mahali kuna chimbuliwa. Dar es Salaam hapa tunaona ujenzi unaendelea, miundombinu mbalimbali inaendelea, mwendo kasi, ndege zinanunuliwa, afya inaboreshwa, elimu ndio usiseme.
Miradi ya mwendo kasi.
Sasa haya mambo haya yote yanafanyika kwa sababu ya uzalendo wao kulipa kodi. Sasa hivi tumeona TRA wanaongeza ukusanyaji wa mapato. Kwa hii yote inategemea na namna wao wanavyofanya hizo shughuli, na tunawashukuru sana kwa msaada na kwa ushirikiano ambao wanatupatia kama wizara ambayo tunasimamia masuala ya uchumi na masuala ya fedha kwa ujumla.
Katika eneo la kodi naomba ulisisitize zaidi kwa sababu kama wanavyosema kodi ndio injini ya nchi. Wananchi wanapolipa kodi ndipo wanapopata huduma, si ndio?
Ndio.
Naomba tusisitize kwa wananchi kuhusiana na eneo hilo.
Kwa kweli Nchi yetu, maendeleo yetu yanaweza kufikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi ya sasa kama kila mtu, kila Mtanzania atawajibika kulipa kodi kwa furaha.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia Kigongo Busisi pale Mwanza, lile daraja limejengwa kwa fedha za wananchi. Sawa, lakini ile daraja itanufaisha watu kwa sababu watakwenda sasa hivi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa kutumia muda mfupi zaidi. Tunasema uchumi sio hela tu, lakini pia na matumizi ya muda. Kwa hiyo tunaposema kwamba ndugu zetu tunahamasisha masuala ya elimu, elimu bure. Sio kwamba elimu ni bure, lakini tunasema fedha zao wanazotoa kwenye kodi zinazoingia kwenye mfuko mkuu wa serikali ndizo hizo tunazitoa kwenda kulipia hao wanafunzi. Sio elimu bure kama bure, isipokuwa tunapunguzia mzigo wazazi na walezi kwenda kuwalipia wanafunzi wao. Tunaposema masuala ya ujenzi, kwa mfano wa miundombinu ya barabara, nenda Dar es Salaam hapa, nenda huko Dodoma, tunajenga zile ring roads, zingine zinatokana na mikopo.
Naam.
Na kuna hoja kubwa inatolewa hapa kwamba serikali imekopa trilioni 107, sio kila mmoja anadaiwa sijui shilingi ngapi. Hatufanyi hivyo kiuchumi, hatusemi hivyo kiuchumi, hatuchambui mikopo ya serikali kwa namna hiyo. Na sisi nikwambie mtangazaji kwamba sio kwamba tunakopa alafu hatuwezi kulipa. Tunakopa na kuzitumia zile fedha nyingi kiasi hicho, kwa mfano trilioni labda 10 za SGR au namna gani, tunazikopa zile hela, tunazichukua kwa mara moja kutoka kwa watu ambao wanaweza kutupatia hizo fedha. Lakini kupitia fedha zao wenyewe wananchi, kupitia bajeti kuu ya serikali, tunarudisha madeni kila mwaka. Sasa tungesema tujenge SGR kwa mfano kwa kutumia bajeti ya serikali ya trilioni 56 ambayo humo kuna afya, kuna uendeshaji, kuna nini, tusingeweza kumaliza hii miradi. Kwa wananchi watuelewe kwamba tunakopa ili tupate fedha za mara moja, tutekeleze miradi iishe kwa mara moja, alafu zile fedha unazozitoa kupitia hiyo kodi ambayo unaisema ndizo tunazolipa kila mwaka. Na sisi kama serikali hatujawahi kudefault, hatujawahi kushindwa kulipa mikopo.
Naam.
Na ndio maana tukisafiri kwenda nje ya nchi, tukizungumza na wadau mbalimbali, wanatamani kuzungumza na waziri wa fedha wa Tanzania kwa sababu ameonyesha maajabu kweli kwamba anatekeleza miradi mikubwa na anakopa, ana uwezo wa kurejesha hizo fedha. Sasa Watanzania wanataka sisi tufanyeje? Kwa mfano, wanataka tufanyeje? Ndio maana tunataka tuwape hii kwamba tunakopa kwa umakini mkubwa sana na tunalipa hizi fedha kadri deni linavyoiva.
Naam, ni
Na wasisahau kwamba ili deni linafika trilioni 107 tunalipa kila mwaka, kila wakati inapoiva. Na hii mikopo mingine tunaipata sasa hivi ina umri wa miaka 40 ndipo tunapoanza kulipa.
Naam.
Hakuna nchi ambayo haiishi, haiendeshi kupitia pia mikopo. Marekani yenyewe tunasema ni nchi kubwa janja, lakini anadaiwa hela nyingi sana na watu mbalimbali. Wanadaiwa ndugu yangu. Kwa hiyo nachotaka kuwaomba na kuwasihi wananchi watuelewe kwamba hatukopi kwa ajili ya kula pesa hizi ambazo tunakopa. Tunakopa tunazielekeza kwenye miradi ya kimkakati. Ni muhimu sana watu walipe kodi yao kwa furaha na kwa hiari na kuonyesha uzalendo, kwa sababu hizi fedha zinarudi kwao. Hata kama tunakopa, tunakopa lakini tunalipa.
Naam.
Tunalipa madeni.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru kwa kweli.
Na mtazamaji wetu, haya ni maonesho 49 ya kimataifa ya biashara kutoka ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha. Tumekuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi vya matukio kuanzia maonesho haya ya Saba Saba ya kimataifa ya biashara yenye kauli mbiu isemayo Saba Saba fahari ya Tanzania. Hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media popote tunakofikia, mimi ni Richard Steven, tukutakie utazamaji mwema kwa vipindi vinavyofuata.